Vyote ukaviweka chini ya miguu yako kwa ajili ya kanisa, na kanisa lako ndio sisi ambao tuko mbele zako tena, ili tukapata kupokea, kusiwepo chochote cha kutuzuia na kutukwamisha, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, tunakuhitaji wewe na nguvu zako, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunakuhitaji ukatuelekeze, tufundishe, tushauri, tuonyeshe njia itupasayo kuiendea, na jicho lako likitutazama. Umesema tusiwe kama manyumbu yasiyo na akili. Baba, sisi umetupa akili ili tukujue wewe, na ukatupa moyo ili tukupende wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko pamoja nasi kutuwezesha na kututia nguvu. Kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo makofi. Haleluya. Nafikiri kuna daktari humu? Kuna daktari? Kuna nesi? Kuna wagonjwa tu hapa. Ungelijua neema uliopewa na Bwana kuwepo hai leo, ungempigia Yesu makofi. Sio tu kupiga kama unaumwa, sio kupiga kama vile umelazimishwa, sio kupiga kama vile unanipangisha mimi Lydia, sio kupiga kama vile hayo makofi yako mikono yako unalipia chochote. Laiti ungelijua kuna watu wako hospitalini sasa hivi wamelala na hawajui wananyanyuka kwenye hivyo vitanda vyao saa ngapi, wanageuzwa huku na huku kwa msaada, lakini wewe unanyanyua mikono na miguu yako kwa uweza wa nguvu za Roho Bwana anayekuwezesha, na unaambiwa mpigie yeye makofi astahilia kuabudiwa. Unajibana tu, unajibania. Sikiliza, una nini chochote cha kumpa Bwana ambacho kinaweza kushawishi moyo wake? Hauna chochote, mtu wa Mungu. Ukiambiwa mshukuru, mtukuze, mwazimishe, fanya kama hutafanya tena, kwa sababu dakika 5 zilizoko mbele hatuzijui. Hatima yetu iko kwenye mikono ya Bwana. Ukiambiwa mshukuru Bwana, shukuru kama hutashukuru tena. Hauna mamilioni ya kumpa Yesu, hauna viwanja kwamba nimpe wamjengee Bwana, lakini mikono unayo amekupa. Mpigie makofi mengi, haleluya. Unao mdomo ungepiga na vigelegele, una miruzi ungeongeza hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua mwingine anaweza akasema tatoa fedha ninazo, lakini wenzangu na mimi hatuna hizo fedha. Na pia hata kama tungekuwa na fedha za kujaa kwenye hili jengo, hatumbabaishi moyo wa Mungu. Yaani hatumtikisi Mungu wala kumsumbua. Fedha na dhahabu ni mali yake, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, ikiwepo wewe na mikono yako na miguu yako na mdomo wako. Kwa hiyo chochote unachoweza kufanya ni kuonyesha shukurani, ni kuonyesha mashangilio, ni kuonyesha sifa kwamba ninatambua ni wewe mlinzi wangu, mtetezi wangu, wigo wangu, maficho yangu, boma langu, chakula changu, afya yangu, uzima wangu ni wewe peke yako Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua watu tunafikiri shukrani ni mpaka tuje na sadaka hapo tuweke kwenye kikapu, kwenye madhabahu. Ni Waebrania anasema shukrani inaanzia kwenye moyo, ikitoka kwenye moyo inakuja kwenye kinywa. Ninaanza kueleza, naanza kusema. Yaani hapa ninapoanza, nilipokuwa nasema mshukuru Bwana, sio tu makofi, unamwambia Baba nakushukuru, umenitetea kuanzia asubuhi. Najua kuna waliokufa leo, kuna wengine wameenda kulazwa. Baba nakushukuru. Yaani kadri unavyotamka ule wema na uzuri wa Bwana, unaanza kusikia nguvu kwenye mikono yako, unaongeza, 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 wala uchoki, lakini kwa sababu tu unafanya, kwa sababu tu ni Lydia akasema. Ikitoka kwenye kinywa inakuja kwenye matendo, ndipo tutakuja kwenye madhabahu tutoe sadaka, ndipo tutakwenda kuwahudumia wenye shida, ndipo tutakwenda kufanya kitu huko kwa ajili ya Bwana. Lakini inaanzia kwenye moyo, ikitoka kwenye moyo inakuja kwenye kinywa, ikitoka kwenye kinywa inakuja kwenye matendo. Sasa ndugu yangu, kabla Ni wewe, chakula cha uzima ni wewe, maji yaliyo hai ni wewe, wewe peke yako mtuliza dhoruba kwenye maisha yangu. Hata nilipowaza, nilipokosa majibu, umekuja kwangu kama faraja. Asante Bwana, asante Bwana, asante. Haleluya. Harabasi riamandarabako rikokoramandorobosa. Haleluya, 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 haleluya. Wale ambao tujatendewa na Bwana ndiye hawana cha kumshukuru, lakini mwenzako, mimi nimetendewa. Kitendo cha kutoka kule kwetu Kinyerezi nikafika hapa, hata gari halijapata pancha, hatujagongwa, hatujakwaruzwa. Hayayayaya, Bwana amenitendea kwa ukarimu, kwa sababu sio tu niwe naenda mkoani ndo naweza kufa, kumbe naweza nikafa hata njiani. Wangapi walitoka nyumbani kwao wanaenda kazini wakafika, wakafia njiani, na waligongwa tu na bodaboda, wengine waligongwa na bajaji. Hey, Yesu amenitendea, ametulinda njiani, amekuwa dereva mwaminifu, ametuleta mpaka hapa vizuri, tumefika salama, hakuna kilichotuzuia. Haleluya, haleluya, haleluya. Heshima na nguvu na uweza na mamlaka ni vyako Kristo, ni vya kwako tu, ni vya kwako. Hatugusi hata punje, hatugusi hata punje ya utukufu wako. Heshima zinakurudia wewe Kristo Mwokozi. Haleluya, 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 haleluya. Ongeza tu makofi. Yaani nikisema haleluya, wewe ongeza tu, ongeza tu, ongeza tu, ongeza, kwa sababu tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu hapa. Hatuna kingine cha kumshawishi nacho, ila tutamshawishi kwa sifa, tutamshawishi kwa kelele, tutamshawishi kwa mikono yetu, tutamshawishi Roho Bwana kwa njia hiyo. Hatuna kingine cha kumshawishi nacho ili mahali hapa pafurike kwa utukufu wa Bwana, ni sisi kuongeza sifa, kelele, shangwe. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Kristo Mfalme. Pokea sifa za mioyo yetu. Hayo ni matunda ya vinywa vyetu. Riko robo sanda rimande reko koria rapashanto yande riko saka riko koria rinda ramasaka ikokora mandorobosia riko koria mandorobosiki resanta yandorobokoria rapasheketa imandorobosaka ribobosa. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako wewe uliye juu, kutangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, haujaleta machozi kwangu, kwa kuwa umenifurahisha Bwana. Kwa kazi ya mikono yako ninashangilia, kwa ajili ya matendo ya mikono yako nina furaha, kwa kazi ya mikono yako ninashangilia, kwa kazi ya mikono yako ninashangilia, kwa ajili ya matendo yako Bwana. Bwana, ni jinsi yalivyokuwa matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa sana. Rapasikiri mandorobokoria, anasema mtu mjinga, mtu mjinga, mtu mjinga, rapasikiri mandorobokoria hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Siamini kama kuna wajinga hapa, siamini kama kuna wapumbavu hapa. Ninachojua Bwana ametutendea, matendo yake ni makuu. Kwa kazi ya mikono yake tuna furaha, kwa kazi ya mikono yake tunashangilia. Ametutendea kwa ukarimu, ametuficha chini ya mbawa zake, ametuokoa na mkono wa mtesi, na ule gharika haikutusomba, na ile tauni ya uharibifu haikutugusa. Maana anasema mabaya ya kutupata sisi, wala tauni haikutukaribia. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, ndiyo Bwana. Amen. Mungu awabariki praise and worship. Mungu akawajaze tena vikombe vyenu vikafurike sana. Haleluya, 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 haleluya. Ukienda soma hiyo Zaburi ya 92, nilichokuwa nakiongea hapa ni Zaburi ya 92. Wewe ukienda soma hiyo Zaburi, hakuna mstari unaniumaga hapo kwamba mtu mjinga hayatambui wala mpumbavu haelewi. Yaani kuna mtu asiyeelewa kwa Mungu amefanya. Yaani usipokuwa na moyo wa shukrani wewe ni mjinga na mpumbavu. Sio mimi, sijatukana, ni neno. Anasema kwa kazi ya mikono yake nitafurahi, kwa kazi ya mikono yake nitashangilia. Ninashangilia nini? Amenilinda, amenitunza, amenipigania, amenishindia vita na hatari zote. Amen. Naomba usimame dakika moja tufanye zoezi tu kidogo. Simama tu, simama tu, simama tu, simama. Wanajeshi huwa hawakai kizembezembe bila kujizingira. Inua mkono wako mbele za Bwana, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa uaminifu wako. Umenitendea kwa ukarimu mwingi, umenilinda kuanzia asubuhi, mchana, alasiri, tazama ni jioni ulioifanya wewe. Nina uhakika na wewe utanipa usiku, utanipa na kesho, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa, fungua akili zangu na fahamu zangu nipate kuelewa na maandiko ulichonikusudia jioni ya leo kikadhibitike na kikawe halisi katikati ya maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kinyume na kila roho zilizoamriwa kwenye ulimwengu wa roho ili kupinga kusudi la Bwana juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye madhabahu za giza, juu ya matamko yao, juu ya ibada zao, ninabatilisha mashauri yao, kwa kuwa imeandikwa, semeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo linabatilika. Nami ninakwenda kubatilisha mashauri yao na agenda zao, makusudio yao juu ya uhai wangu, juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, ndani ya hizi siku zilizosalia kwa mwaka huu, ndani ya mwezi huu wa 12, kwa damu ya Yesu ninakataa mimi na nyumba yangu hatutakuwa sadaka za kafara kwenye madhabahu za giza, kwa damu ya Yesu. Kila makingio ya kuzimu yaliyoandaliwa ili kuchukua damu za watu wa Mungu, ninakwenda kinyume, ninapangua hizo ajali, ninapangua hayo magonjwa, hiyo roho iliyotumwa ya kujinyonga, kwa jina la Yesu ninaharibu mpango wao kwa jina la Yesu. Kila mfumo wanaotumia kufanya mashambulizi juu ya maisha yangu ninauharibu na kuuvuruga. Password zote za kipepo kwenye maisha yangu zinafutwa, zinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, najiweka mikononi mwako, maana Yesu pale msalabani alisema, Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Nasi Bwana tunakuita katika jina la Yesu, tunajiweka kwenye mikono yako, tunaweka kila kilicho cha kwetu kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Hayo mabaya yaliyopangwa hayatatupata, wala tauni haitatukaribia katika jina la Yesu, maana imeandikwa, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Kila watenda mabaya walioandaliwa kwenye ulimwengu wa roho ili kunikaribia, hizo njia zao zikawe giza na utelezi kwa jina la Yesu. Hawatanipata, hawatanifikia mimi na ndoa yangu na watoto wangu na mme na mke, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, nenda kwenye ulimwengu wa roho, pangua mashauri yao, haribu njama zao, chochote kilichopangwa kwa jina la Yesu Kristo, kilichoamriwa ili kunidhuru kabla ya mwaka huu, ninakiharibu kwa damu ya Yesu. Huo mtego ulioandaliwa ili kuninasa, ninauharibu. Omba mtu wa Mungu, omba, shambulia, hata au watese wanaokuinukia au watenda mabaya, waharibiwe njia zao, njia zao zikawe giza na utelezi kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto.
Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho na yafunua makaburi yote yaliyozika vya kwetu kwenye ulimwengu wa roho. Rapasakata rekokoriamando risakata. Tunakomboa hatua zetu, tunakomboa mikono yetu, tunakomboa macho yetu, tunakomboa masikio yetu, tunajitoa kwenye mikono yao. Maana nasema panapo majira yale ya Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hao walionyosha mikono ili kututenda mabaya wanafuatwa sasa kwenye ulimwengu wa roho. Walionyosha mikono juu ya ndoa zetu, walionyosha mikono dhidi ya biashara, dhidi ya watoto, dhidi ya afya zetu, tunawafuata kwenye ulimwengu wa roho. Wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu. Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Kila kilichopangwa kutumeza hakitatumeza kwa damu ya Yesu, hakitatumeza kwa damu ya Yesu, hakitatumeza, hakitatumeza, hakitatumeza kwa jina la Yesu. Chochote kilichopangwa, amri zilizoamriwa na kuzimu hazitafanikiwa, mipango yao haitafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunang'oa kila mapando tuliyopandiwa, magonjwa na ajali. Tunapanda uzima na afya, tunapanda amani, tunapanda heshima na kibali, tunapanda kuinuka, tunaondoa mauti na uduni, uhai na uzima vikaumbike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Mungu uliye hai, tawala na nguvu zako, tawala na uwezo wako mahali hapa. Hudumia baba yule na mama yule, hudumia yule kijana wa kike na wa kiume. Ninatiisha hii ardhi sikia, ninatiisha na mbingu za mahali hapa, ninatikisa kwa mamlaka ya jina Yesu. Chochote madhabahu za giza zinapigwa kwa mamlaka ya jina Yesu. Mapepo mabaya yaliyoamriwa kufanya vita dhidi ya ibada hii yanashambuliwa kwa moto, yanashambuliwa kwa moto, yanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wa Mungu wanaachiliwa, wanafunguliwa na kuwekwa huru sawa sawa na kusudi la Mungu aliye hai, kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumpe Yesu makofi mengine mengi tu. Ndio, ndio, ongeza tu, ongeza, ongeza tu, ongeza tu, ongeza, ongeza kwa Bwana, ongeza tu kwa Bwana. Ni harufu ya manukato mbele zake. Hiyo ndio harufu ya manukato mbele zake. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Naomba tukae. Kanda masika riando ribosaya. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Wapo wanajeshi wa Yesu hapa? Kanisa zima lina mwanajeshi mmoja. Maana sauti iliyotoka ya kijeshi ni moja tu. Haleluya. Yaani huyo ndio yuko kanisani. Nimeuliza wanajeshi wako hapa? Wanajeshi hatukagi kizembe. Tunaga kiubabe ubabe yani ni by power by force utaachia tu. Amen. Na kuna mahali ambapo hutakiwi kuonyesha ustaarabu sana. Kama nyinyi mnaonyesha ustaarabu, ustaarabu utakutana nao huko. Kuna mahali ambapo ustaarabu unakaa pembeni. Haukumbuki kama ulikuwa na lipstick au ulipaka poda au ikumbuki. Haleluya. Kwa sababu kama mzuri mzuri, kama mbaya ni mbaya, kwa sababu usipojielewa kwamba wewe ni mzuri, hata tukikupaka na masizi na marumaru na nini bado hautajielewa. Kwa hiyo kuomba mpaka jasho likakutoka, una lipstick ukala na makamasi yakakutoka, haimaanishi na kubadilishia uzuri wako. Yaani kila aliyeumbwa na Yesu ni mzuri. Maana alisema kila kitu alikifanya kuwa ni chema. Kwa hiyo wewe ni mzuri na mbele za Bwana, umeumbwa kwa wema wa Bwana. Daudi anasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu sana, nafsi yangu inajua sana. Haleluya. Nisipojijua kama mzuri, wewe hata ukiniambia mimi mzuri siwezi kuamini. Amen. Kijana kama unasubiri binti akwambie yani wewe ni handsome, hata akikwambia wewe ni handsome hautakuwa handsome tu. Jielewe kwamba mimi ni chombo cha Bwana, silaha ya maangamizi ya vita. Vijana wa kiume mpo?
Wengine mmelala usiku. Hizo sauti tunazimisi kuzisikia hizo. Hebu ongeza tena kijana. Vijana wa kiume mpo? Yes. Hatutaki kuona tena vijana. Tunataka kusikia sauti ambayo imebeba mamlaka, iliyobeba uweza, iliyobeba uungu, iliyobeba mbegu, iliyobeba kuzalisha, iliyobeba ukichwa. Hata binti akiwa anatembea anakutambulisha kwamba huyu ni boyfriend wangu, huyu ndio mchumba wangu mtarajiwa. Anakuwa na amani kwa sababu sauti tu ikitoka ana uhakika wa kulindwa, ana usalama wa kuwa salama na uzao wake, ana uhakika. Lakini sauti zilizolegea legea, tuna mashaka sana, tunakuwa tuna mashaka na watoto wetu, tuna mashaka ya kuangamia. Kwa nini hatusikii sauti ya mamlaka? Unaweza mabinti wa hapa wanachagua chagua, umekaa kaje? Yaani ukikaa tu wewe hata mimi sijakubali bado. Amen. Wewe simaanishi msubirie tu atakapochana sio nini six pack sio nini. Tunataka kusikia sauti ya mungurumo. Kwamba hata ninaposema huyu ni baba watoto, hata watoto wana uhakika hata kama mfukoni hamna kitu, kwamba hii sauti ikitokea tuna uhakika wa kula. Na mimi nikiwa natembea hata kama nimevaa nguo ya 2000 na usalama kabisa na uhakika wa kulindwa, kwa sababu hii sauti ikinguruma hakuna pepo wala mchawi wala mshirikina, hakuna yeyote atakayekuja kunizingua zingua. Haleluya, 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 haleluya. Sikia niwaambie, mimi wanamwambia mume wangu, hakikisha unaniambia tuneno tuzuri tuzuri, ili masikio yangu yatusikie, ili sije likatokea ligiant fulani huko likaniambia you are so beautiful. Nikasema ya kumbe. Kumbe yule baba hajawahi kuona beautiful wangu. Huyu kauona. Sasa na mimi nikishaambiwa ninaenda kama kikuku. Sasa ukiniambia si baba hiki na vile maneno vya yule mwingine, ninajua liko libaba lishawahi kunitamkia na likachukua dhamana ya kwamba uhai wako utakuwa mikononi mwangu, nitakubeba wewe, unapolala niko na wewe, unaposhinda niko na wewe, si baba hiki. Mimi ukisubiri na dereva bodaboda na bajaji na mkokoteni na nini na nini na nini na kila kitu. Simaanishi kwamba hao wametenda dhambi au ni wabaya. Inamaanisha uwe mchanganyiko maalum, kwamba kila mtu anakuja unasikiliza unasikiliza. Vijana wa kiume watengenezee kujiamini mabinti. Yaani hata unapokuja anapokuambia no, wewe unaanza kujitathmini kwamba hivi ni sauti, ni muonekano, ni tembea au ni nini? Sijatosha kwa huyu. Haleluya. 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 Wababa mlioko hapa, jifunze kuambia mabinti zenu walioko mashuleni, mlionao nyumbani, waambie maneno mazuri kwamba nyie ni wazuri, mmeumbwa kwa namna ya ajabu, ili asiende huko barabarani akaambiwa kabla ya wakati akili ikaama. Lakini atakuwa anaangalia huyu anayeniambia mbona ni jinsia kama ya baba, na baba ananiambia haya maneno ni ya kawaida tu sana. Hazuzuki wala hangaiki. Haleluya. Haleluya. Na ukizingatia sisi tunapendaga kusikiliza tuneno tutamu. Na wake mbona ampigi vigelegele? Au sio hivyo mlivyo, ni mimi peke yangu. Kwani uongo? Amen. Ni kweli mwanamke anataka kusikia, mwanaume anataka kuona. Na nyie mabinti msikae kama mwenye sura za tafadhali nipigie. Jikalishe vizuri, ujionyeshe kuwa umekubaliwa na Bwana, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari. Haleluya. Yaani unapotembea hata ardhi inajua kuna mtu aliumbwa. Sio natembea hata kabla, yani wanaita wengine unageuka. Umeniita mimi? Awe huyo sio binti naye tafuta kumuona. Binti ni adimu, simu yake ipiga hata mara mbili mara tatu. Usipokee. Pressure impande na kushuka, auone uthamani wako. Usiwe sagura sagura kama maparachichi yanayoivishwa kabla ya wakati.
Haleluya. Haleluya. Mabinti mpo? Ya, jiongezee thamani. Yaani status yako hakuna atakaye kutengenezea hiyo status. Unaitengeneza wewe mwenyewe. Yaani unajiambia mimi ni wagengeni au ni wa supermarket. Hey. Haleluya. Kwa hiyo mabinti mlioko hapa jiongezee value wenyewe. Amen. Hata wakija vijana kumi wanakwambia wewe mzuri, kama hujajijua wewe mzuri, utakufungua tu. Unatembea miruzi ikipigwa ushageuka. Wewe kwani pusi au nini mbwa? Wamejua Mungu wao waiti kwa namna ya hivyo. Yaani unajiwekea kiwango ambacho inafika mahali hata mtu anayethubutu kuja kukufuata akakufesi unasema kwa kweli huyu amejitoa mwanga, amemaanisha. Lakini sio Juma, Hamisi, mwana nini, mwana nani, wote wanakuja, yani unashindwa kuelewa. Na ndio maana mnazuzuka, mnavuruga vuruga, kwa sababu wanakuja wengi, mnawaruhusu wengi, kwa sababu hujajiweka kwenye kiwango fulani ambacho ili mpaka mtu achukue hatua ya kuja kusema na wewe, unajua kwamba huyu hajalala siku nzima, huyu hapa amewaza, amefunga na kuomba mpaka kusema kwamba namfesi vipi huyu kuongea naye. Sisemi mlinge mtukane. Unajigredi. Parachichi la kwa Mangi litafanana na apple la supermarket. Kwa nini natolea parachichi? Maparachichi mengi yanatoka mikoani kwetu kule Moshi, Bukoba, wapi, yakiwa mabichi na machanga, lakini huwa yanaiviaga pale gengeni. Kwa sababu kila mtu anayekuja, hakuna anayechukuaga akasema niwekee kwenye mfuko ili parachichi. Anachukua na lingine. Lakini tukifika supermarket hata tukua, yani hakuna majadiliano ya bei. Huwa tunachukua kwa sababu bei iko hapo, apple ni 2000, 5000, hivyo hivyo, unakwenda pale kwa keshia. Hakuna anayekuuliza, yani huna mjadala. Lakini kwa Mangi nipunguzie basi. Natamani ningekuwa narudi kwenye ule ubinti ule. Haya ya. Wangezunguka sana. Wangepiga gwaride. Jiwekee hivyo, inakupa heshima. Amen. Inakupa heshima binti. Sio tu kujirahisisha, kujiweka hovyo. Sasa jamani, sio somo la vijana wala mabinti la nini, lakini Roho Mtakatifu ameamua kutuzungumzisha. Amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena nzuri ya leo, kwa sababu muda wetu unaenda kama umeswichiwa. Leo nataka tuombe. Sababu kinachotupeleka kwenye hii semina ni shukrani. Hata kukosa moyo wa shukrani unatuzuia kufanyaje? Kuongezeka. Tulisoma kwenye Yeremia 30:20. Yeremia 30:19. Amen. Lakini jambo la pili ambalo tulimelitazama kutokana na ule mstari wa Ufunuo sura ya 3:21, anasema yeye ashindaye nitampa uketi. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni ya kufanyaje? Ya kushindana. Na Mungu amesema tuzae na kuongezeka. Ina maana kama niko sehemu moja nimedumaa, kuna namna ambapo kuna mahali ambapo sijashinda. Nikasema, anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho, na anavyotuambia Waefeso 6. Si ndio? Sasa mimi nataka unoti hiyo kipengele cha kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo kumbe ni maisha ya mashindano. Kama sijashinda, kuna mahali nimeshindwa. Na ndio maana nasema yeye ashindaye nitampa kuketi. Kwa hiyo inakubidi ushinde. Usiposhinda kuna vitu hatutavipata, tutabaki hapo hapo tumedumaa. Nikasema jambo la pili linalotuzuia ni maisha ya dhambi. Dhambi ni uasi, yani unaenda kinyume na kile Mungu amekwambia usile, wewe unakula. Usizini, unazini. Usiue, umeua. Usiibe, umeiba.
Hiyo ni uasi, umeenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo maisha ya dhambi yametupelekea tubaki sehemu moja. Dhambi inamuondoa Mungu kwenye maisha yetu, na dhambi inatutoa kwenye ile nafasi ambayo Mungu anakuwa ametuweka, inatuweka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua kwenye kile kitabu cha Mwanzo, wakati kwenye sura ya 3 kwenye ile mstari wa 9, Adamu anaulizwa uko wapi? Sio? Unafikiri Mungu alikuwa amuoni? Alikuwa anamuona. Hata ukiwa kule kwenye uchochoro ule, hata ukiwa una chati chati mle kwenye message, hata ukiwa unaangalia ile mapicha ya pornography, hata ukiwa unafanya chochote, Mungu anakuona. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza tukamficha Mungu sisi. Hakipo. Wanayenishangazaga ni Waibrania anayosema kwamba sisi mbele zake tu uchi. Yaani hapa wewe unaona umevaa, lakini mbele za Mungu uko uchi. Yaani anakuona ndani nje, anakuona vizuri. Kwa hiyo hatuna kitu tena ambacho tunaweza tukamficha. Kwa hiyo maisha ya dhambi yanatutenga mbali na Mungu. Walipokosea, Mungu akawatoa kwenye ile bustani. Na sio tu kuwatoa, hiyo mstari huo unaniumiza sana. Akatafutwa kerubi mwenye upanga amesimama kwenye njia ili usijaribu tena kurudi kule. Tungelijua hilo ingetusaidia sana kupambana tushinde dhambi. Kwa sababu dhambi inapelekea mahali ambapo nitakiwa kuwepo na kumiliki na kutawala, ninaondolewa na nawekwa mlinzi hapo kiasi kwamba sina namna ya kwenda tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya dhambi yanatupelekea sisi kutolewa kwenye nafasi. Anasema kwenye kitabu cha Isaya ile 59 mstari wa kwanza na wa pili, anasema sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, mkono wake si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wake. Yaani yeye hataki hata kusikia. Ni nini? Ni maovu, ni dhambi zimetufarakanisha. Ina maana Mungu kama ameshaondolewa, ametoka kwenye maisha yetu na sisi tuko mbali na Mungu, tutaenea kama ambavyo tunatakiwa kuenea? Tutapata kile ambacho tunatakiwa tukipate? Hapana. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3:19, anasema tubuni basi mrejee. Yaani anataka tutubu, yaani anataka ukamate point. Tubuni basi mrejee. Ina maana dhambi ilinitoa, lakini ninapotubu ninarejea. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya. Kumbe dhambi inanipeleka kwenye nyakati nyingine za uchungu, za huzuni, za mateso. Sasa ninapotubu na kurejea, dhambi zikafutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa. Kumbuka nilikuwa kwenye uchungu na huzuni na mateso, kwa kuwako kwake Bwana. Kumbe dhambi ilimuondoa Mungu kwenye maisha yangu. Ninapotubu na kurejea, Mungu anarudi kwenye maisha yangu. Sasa kilichotuponza wana wa Mungu na wa Kristo, ninatenda dhambi hapa asubuhi, nasema mchana nitatubu. Kesho nasema ngoja nizini kidogo, nitatubu, si leo tu, nazini tena. Hiyo haina maana ya tubu ni mrejee. Mungu sio kichaa. Mungu sio babu kwamba nitamchezea chezea tu anichekee chekee. Dhambi anayoisahau na kuifuta na kuiweka mbali na kuisahau yeye ni dhambi niliyotubia leo na kumaanisha na kuto kuirudia tena. Lakini nimetubu kwa sababu nimezini, na kesho nazini nasema nitatubu. Huyo sio babu yangu jamani. Mungu hayuko hivyo. Huyo Mungu hayuko hivyo, atakukung'uta kibarabara. Unapotubu ukasema ukajua kwamba hii ni dhambi, tubu, rejea kwa Bwana. Amen. Jambo la pili nisema ni vita ya nini? Ndio tulikokomea. Ndipo tulikokomea jana. Yesu asifiwe sana. Tuliangalia kitabu gani? Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 11, nikamwambia mtasoma mpaka mstari wa 26. Amen. Tukaona Gideon anaoitwa ni shujaa, Lakini amejificha kwenye mletemo, anapepeta ngano, anajificha Wamidiani. Malaika wa Bwana anamfuata, anaongea naye, anamwambia yeye ni shujaa. Gideon anaanza kujieleza kwa yule malaika. Anamwambia yako wapi yale matendo makuu tuliyohadithiwa na baba zetu? Na huo ushujaa unaoniambia mimi uko wapi? Kwa sababu kama mimi ningekuwa ni shujaa, nisingekuwa huku nimejificha, na hata mateso haya yasingekuwa hivi. Anambia nenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Anasema nitawaokoa kwa namna gani? Kwa sababu familia ya kwetu ni maskini na mimi ndio mtoto wa mwisho. Kinachonifurahisha, malaika wa Bwana ahangaiki na hayo kumpa pole wala kumhurumia wala kumsikitikia kama ambavyo wewe utajieleza ili uhurumiwe, kwamba maisha ninayoyaishi, yani asingekuwa shangazi asingekataa kunisomesha, yani isingekuwa yale manyanyaso mimi ningepitia, yani sasa hivi maisha yangu yangekuwa hivyo, sio kihivyo. Hata kama ni kweli walikunyanyasa, walikunyima mpaka ada ukakaa, haijaondoa uwezo wa Mungu ndani yako. Kwa sababu hatufanikiwi kwa sababu tumesoma sana. Hatufanikiwi kwa sababu tuna pesa nyingi. Tunafanikiwa kwa sababu tuko kwenye kusudi la Kristo. Amen. Sasa malaika anamwambia nenda kaivunje madhabahu anayoitumikia baba yako. Kwa hiyo kumbe mateso ninayoyaishi, ninayoyapitia, huduni nilionao, hali ngumu nazoziona, nimejaribu kutoa na sadaka, nimejaribu kuenda na kwa watumishi mbalimbali, nimejaribu kuomba na kufunga, bado sio ni matokeo, ni kwa sababu ya madhabahu anayoitumikia baba. Sasa inaweza isiwe ni madhabahu ya baba, ikawa ni madhabahu aliyoitumikia babu yako, aliyoitumikia bibi yako, aliyoitumikia shangazi, aliyoitumikia mama yako. Inaweza ikawa ni madhabahu yoyote ile, kwamba tu ulipelekwa huko, ulikabidhiwa huko, ikafunga maisha yako yote, ikakunyima wewe kuongezeka. Fikiri mtu ana uwezo wa kuokoa Israeli, lakini amejificha kwenye mletee. Yeye anaangalia umaskini, anaangalia njaa iliyopo, anaangalia familia ya kwao. Na kweli watu wengi tufanikiwe kama nani sisi? Haibadilishi uwezo wa Mungu ndani yako. Kuzaliwa kwenye familia maskini haimaanishi uwezo wa Mungu hauko ndani yako. Ile kwamba Mungu aliruhusu pumzi yake iwemo ndani mwako na uwe hai. Wakati nakuja namwambia hapa ndugu yangu, naambia vita ya mtu haianzi tu alipozaliwa. Ndio maana Mungu anaongea na Yeremia, sema kabla sijakuumba alikutakasa, nikufanya kuwa nabii wa mataifa. Si unajua wasayansi wako hapa eh? Mwanaume anapokutana na mwanamke ili mimba itungwe, mbegu za mwanaume zinatoka nyingi, eh? Lakini mbona hawazaliwangi watoto wengi kwa wakati mmoja? Vita inaanzia hapo kwamba mayai yale yanapambana, yanashindana mpaka linashinda yai moja tu, ile mbegu moja tu inaweza kuingia kwenye yai, ndio ulizaliwa wewe. Waliozaliwa mapacha, mbegu mbili ndio zilipambana zikashinda zikadumbukia kwenye yai, ikatungwa mimba. Kwa hiyo sio kafikiri vita umekutana nayo hapa. Vita ilianza toka siku hiyo, hata mama yake hajui kama ana mimba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo vita ya mtu toka siku anatungwa mimba ni vita. Kwa hiyo maisha yako ndugu yangu mpendwa ni vita. Ndio maana nimekwambia usikae tu kama wakutiatia huruma. Wewe maisha yako ni vita. Kuna vitu hautakaa ukutane navyo wala uvione, utaishia tu kuviona kwenye taarifa ya habari, utaishia tu kuviona kwenye mitandao ya kijamii. Kumbe na wewe hivyo vitu ni haki yako. Lakini kumbe nini kimesababisha? Ni mpaka nishindane ndio nivipate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye nguvu ndio inayoamua maisha ya watu. Kwenye mtaa unaoishi, madhabahu yenye nguvu kwenye huo mtaa ndio inayoamua maisha ya watu kwenye hiyo eneo, hata kama umeokokaje.
Ndio inayotawala kwenye hilo eneo. Wote, hata kama unaitwa mlokole, hata jina lako halitajulikana hapo. Kwa nini? Madhabahu ya giza ndio yenye nguvu hapo, ndio inaamua watu hapa waishi vipi. Ndio maana jana nilitolea mfano wa mitaa, unaweza ukaenda mtaa huu karoti inauzwa 500, hapa wanauza 100. Utofauti wake ni nini? Unajikuta mtu naye 500 anaweza kununua ho nzima, lakini kwa sababu eneo lile madhabahu inayotawala pale inaamuru watu wote waishi kwenye kiwango cha uduni na kiwango kimoja, na mimi nikienda na 500 naambia nikatie, nigawanyishie, wananipa kamia kale, naomba change, wananirudishia 400. Wakati huo nilikotoka nilikuwa na uwezo wa kwa nini? Wa kununua ho nzima nzima. Kinachoamua pale ni nini? Sio kwamba na mimi nimefurahia, ile madhabahu inatulazimisha tu. Kwa hiyo hata maisha ya kwenye familia kwenu iko madhabahu inayowasukuma tu kuhakikisha mnakuwa hivyo. Unafurukuta sana, unapambana sana, bidii unazo, juhudi nyingi, na unatoa na fungu la kumi, zaka, dhabihu, kila kitu umetoa. Lakini unajiuliza nimefeli wapi Mungu? Kashughulikie madhabahu ya baba yako. Na hii madhabahu haishughulikiwi tu kwa navunja na haribu na kemea tu. Imarisha, yani tafuta iwepo madhabahu yenye nguvu kuliko hii. Ndio maana nasema kamjengee Bwana madhabahu. Chukua ng'ombe wa baba yako wa miaka 7. Tengeneza na hiyo madhabahu itengeneze, na ile sadaka uiteketeze kwa kupitia zile kuni za Ashera utakayoikata. Anampa maelekezo ya kutengeneza madhabahu ya Mungu ili madhabahu ile ya shetani ivunjwe, iinuke madhabahu ya Mungu. Mtu wa Mungu, jitengenezee madhabahu yako binafsi na Mungu aliye hai. Usisubiri mfungo kwa sababu mwinjilisti Mangoi kasema hapa. Usisubiri mfungo kwa sababu kamati ya uinjilisti wametupangia tufunge. Funga wewe mwenyewe peke yako, imarisha madhabahu yako na Mungu. Usisubiri kutoa sadaka kwa sababu tu kuna ujenzi. Tengeneza, mwambie Bwana, hii sadaka ninayoitoa naimarisha uhusiano wangu kati yangu na wewe na uzao wangu. Unachochea madhabahu yako inakuwa na nguvu ya Mungu, unaendelea kushusha ile madhabahu ya shetani. Inafika mahali wakikutafuta kwenye madhabahu zao huonekani. Kwa nini? Umechochea madhabahu ya Mungu aliye hai. Usiishie tu kuvunja na vunja na haribu na kemea. Hakikisha madhabahu ya Mungu aliye hai na wewe inakuwa na nguvu. Baada ya Gideoni kuvunja ile madhabahu ya baba yake, akatengeneza madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaona alipoingia kwenye vita, Midiani walikipata cha moto. Unataka utoke kwenye huo udumavu uliopo, unataka utoke katika hali ya magonjwa na umaskini, hakikisha unaimarisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Uone utakapoingia kwenye ulimwengu wa roho, hivyo vingine vyote kukimbia. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye madhabahu huko ndiko kunakuwa na maisha yetu. Kwenye madhabahu huko ndiko kunakuwa na kila kitu cha kwetu kwenye madhabahu. Kwa sababu Baba, kama ambavyo sisi ni wazazi hapa wenye watoto, tunaposema tutoe sadaka, tuje mbele za Mungu tutoe sadaka kwa ajili ya familia. Kuna wakati ambapo umekuja kutoa sadaka ya familia yako ukamsahau mtoto wako. Unapokuwa ukiombea ile sadaka, si unataja majina ya watoto wako, hadi mume wako, hadi kazi zako. Vivyo hivyo ndivyo baba yako alivyofanya wakati akienda kule kwenye ile madhabahu. Vivyo hivyo ndivyo kaka yako, shangazi yako na ni nani, ndivyo walivyofanya kwenye zile madhabahu. Kwa hiyo maisha yako hayana namna yatakuwa ikiwa uko kwenye hii madhabahu. Na ndio maana unasikia watu wanatoka mjini baada ya kufurukuta, maisha yanashindikana, hawana Mungu, wanasema tunarudi nyumbani. Wanafuataga nini nyumbani? Wanaenda kwenye ile madhabahu kuchochea madhabahu yao yenye maisha yao. Akirudi tunamuona huku katutua tu mambo safi. Nasema mwenzao alipoenda kwao, madhabahu ya kwao ndiyo alienda kuichochelea. Alipokuja huko akakutana na funga omba, kumbe madhabahu kule inamdai arudi. Sasa kiroho chake kiko chini, akatafuta kurudi kule kwenye madhabahu ya baba yake ili aimarishe ile madhabahu. Akirudi huko maisha yanaendelea. Watu wa Mungu, Mungu ni Mungu wa haki. Tuko kwenye competition, kwenye biashara, kazini, wapi? Mungu hatasema huyu ambaye anatumia nguvu za giza asifanikiwe mamangu. Mungu ni Mungu wa haki. Ile kwamba umeinua madhabahu ya Mungu wako wa kuzimu, umechochea, utafanikishwa kwa Mungu wako huyo. Mungu hatasema sana angalia haki. Yeye kajitoa kwa Mungu wake atamfanikisha, na wewe kamtumikia Mungu wako atakufanikisha. Okay, Kitabu cha Danieli ile sura ya 11. Waombaji mnapokuwa mnaomba muombagi mkashikilia muda nini? Na unaruka ruka unaenda haraka. Okay. Ngoja nisome kuanzia Danieli 11:38 nasema, lakini Danieli 11:38 naanzia hapo. Lakini katika mahali pake atamuheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa miungu yake ya mungu mgeni, naye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu wake. Atawapa miliki wengi, atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Naomba nirudie 38. Anasema lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa nini? Wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Atamheshimu kwa dhahabu, kwa fedha, kwa vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Mstari wa 39 anasema naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Wewe una nguvu katika Kristo Yesu, lakini kwa kuwa madhabahu yako katika Mungu aliye hai iko duni, haina sadaka, haina vitu vya thamani namna hiyo, ni 200, 500, 1000 umetoa zaidi. Yeye ameenda kwenye miungu yake, ametoa vitu vya thamani, fedha, dhahabu, vitu vipendezavyo. Utafikiri hamtashindana, hatakuwa juu yako, atakumiliki tu, atakuteka tu. Mtu afanikiwi. Na hiyo ndiyo vita iliyopo kati ya wana wa Mungu na wana wa giza. Hiyo ndiyo vita iliyopo kati ya shetani na hiyo katika Mungu aliye hai. Huone kwamba yeye anaweza zaidi, lakini nataka nikwambie Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ndio mwenye kila kitu, lakini anachokifanya anakuwekea uzito katika utoaji. Wewe utatoa vitu vidogo, vitu dhaifu. Mungu anajidhihirisha kupitia sadaka, na kwa kadri umtoleavyo ndivyo atakavyojifunua kwako.
Amen.
Yeye ameenda ametoa dhahabu kwa miungu yake. Wewe umekuja kwa sababu ni Mungu wa haki, umetoa 1000, mtapambana kazini. Mungu ni wa haki. Amen. Mungu ni wa haki. Kuna utofauti kati ya maswali yale mawili. Shetani alipompandisha Yesu mlimani, akamtazamisha miliki zote. Akasema ukinisujudia nitafanyaje? Nitakupa hivi vyote maana viko mkononi. Yesu alijitetea pale? Si hakujitetea. Alimwambia imeandikwa, msujudie Bwana. Nafikiri alikuwa hana kujitutumua kusema mimi ndio muumba wa mbingu na nchi, mimi ndio mwenye vyote. Lakini alikuwa anajua huyu, mimi nimekuja kumkomboa huyu ambaye alimuuzia huyu vitu vyote. Hapa mimi sina mamlaka. Akauchuna. Lakini turudi alipokufa na kufufuka. Aliporudi, amesema nimepewa funguo za kuzimu. Mtakachokifungua kimefunguliwa, mtakachokifunga kimefungwa. Kwa hiyo ana mamlaka ya kutawala mbinguni, duniani na chini ya bahari. Hapo ndipo sisi ubabe wetu uko hapo, lakini hatuna ubabe kabla ya Yesu kutoka kaburini. Tuna ubabe baada ya Yesu kutoka hapo. Alipotoka huko akaja na ubabe, akatupa sisi ubabe. Lakini ubabe sio kwa sababu ya ule ubabe tu na sisi tutembee tu hivyo. Inahitaji matendo. Imani bila matendo imekufa. Lazima ujitoe na wewe, jiungamanishe na ile sadaka iliyo bora ya damu ya Yesu. Wanaokwenda kwenye miungu yao wanakwenda na sadaka za fedha, wanakwenda na sadaka za damu. Na mimi ninaposimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, nitainua sadaka yangu ya fedha. Namwambia Bwana, ikiwa wameenda wametoa sadaka za fedha, na mimi nimesimama kwenye madhabahu yako nikiwa na sadaka ya fedha hii hapa mkononi mwangu. Ikiwa wameenda na sadaka Madhabahu yako haina nguvu. Ninapozungumzia madhabahu yako sizungumzii hiyo eneo mimi. Nazungumzia mahusiano yako wewe na Mungu wako. Kuwa na ushirika bora na Mungu wako. Ndio maana nasema usisubiri kufunga kwa sababu tumetangaziwa hapa kufunga. Kuna kipindi nilikuwa nafunga mpaka mume wangu ananiuliza hivi uko hai au ushatwaliwa? Namuuliza kwa nini? Akasema maana sikumbuki ulikula lini. Lakini mimi nakuwa najua nini natafanya, nini natafuta. Amen. Kwa sababu vita nilionayo, mtu wa Mungu, hata nikwambie hiki kitu. Vita nilionayo sio tu ya kwangu mimi kama mimi au ya familia yangu na mume wangu na watoto wangu. Nina vita mpaka ya kwako. Yaani leo hii ya mtu mmoja akitoka na maarifa kupitia somo hili, vita hiyo ya kwako inakuja kwangu. Nilikuwa nafundisha somo la malango. We wakaniinukia kuzimu. Nani aliyekupa mamlaka kuwafundisha watu mambo haya? Nani? Nikamshukuru Mungu, kila wakirusha silaha zao anainuka mfalme mwenye panga za moto, wananikingia. Wakirusha panga zao zinapanchiwa, zinapanchiwa, zinapanchiwa. Ikapita sauti yenye ngurumo, wakaniambia tutarudi. Nikamwambia sitishwi na hiyo sauti. Ninachojua iko sauti ya Mungu ikisikika moja, milima inatetemeka. Hiyo sauti ikisikika, milima yote inayeyuka. Kwa hiyo haijalishi mtanitisha kwa kiwango gani, nitafundisha na wala hamtanifanya chochote. Kwa hiyo hapa vita mimi nilionayo mwana wa Mungu sio tu kwa sababu nimekuja hapa kusimama. Akitokea mtu hapa mmoja akatoboa, mimi vita inakuja kwangu. Kwa hiyo sije ukafikiri niishi maisha tu ya kula from January to December mpaka mfungo wa usharikani. Bado sijawa hai mwenzenu, watanitafuna. Siku moja tuko kwenye maombi, tuna maombi ya usiku wa manane kupitia Google Meet. Ninawaambia wenzangu wakawa wanasema kila tukiingia kwenye maombi tunakuwa tunaona watu wanatuchungulia madirishani, tunaona viojaoja. Nikamwambia sasa cha kufanya tuwe tunafunga anga, hata wale wanaoruka wasiweze kuruka, wasiweze kupita. Tunasemesha ardhi iwe upande wetu, tusipate kitu chochote cha kutoa kwenye maombi. Tukafanya hivyo kweli, wakaacha kutishwa. Tukaendelea na maombi. Siku moja nikamwambia hali ya hewa sio sawa. Hali ya hewa nayoisikia sio sawa. Kila mmoja aombe kisawasawa. Tunaingia kwenye maombi. Wakati mwingine kadri Roho Mtakatifu sasa nungunungu juu. Sayansi hivyo na sielewi. Nikamwambia mume wangu tutumie ubao kupiga hiki kitu kisije kukurushia mimba, wenda hii mimba inachomoka. Akaenda akachukua tofali, akarusha tofali mbili, kinadunda kama mpira. Akakigeuza akakipiga, kikaanza kupumua kama mtu. Hata picha ninazo. Ukikiangalia sura si mwanadamu, si mnyama, si kitu gani. Kaanza kuliwasha hapo hapo. Yeye anapambana na mawe, mimi napambana rohoni. Pambana na mawe, mimi napambana na rohoni. Mungu akatusaidia, nikachukua nyasi tukamwekea si mtu kachoma moto. Kaenda zangu ndani. Watoto walipoamka nikawatahadharisha, nikamwambia msiguse pale kabla sijaja. Nikaenda pale ikakuta kimeungua upande mmoja. Kukigeuza ni ngozi ya mwanadamu. Aya. Nikasema hii hali hii si sawa. Wakahangaika kukichoma kikaa kinagoma, yaani akiungui. Kabidi watafute na mafuta na nini wakichoma. Wakachukua mti kuchoma, kuchoma kwenye mbavu inatoka maji na damu. Anasema we mwanadamu Njia zimegoma leo network. Sasa kilichokuja kunifurahisha, baada ya siku mbili nikapokea taarifa ya kifo cha mtu chenye ishara hizo hizo. Mama aliamka mapema akaenda sijui alipofika akasikia kizunguzungu, akaona giza, akadondoka. Naambia kimeumana. Haleluya. Kwa hiyo watu wanapoomba ombi sasa, omba kisawa sawa. Haleluya. Hiyo madhabahu yote iliyotawala ndio ina kila kitu cha kwako. Kwa hiyo unapokuwa ukiombea madhabahu, kadri unavyozidi kuimarisha madhabahu yako na Mungu aliye hai, unachukua vitu vyako kwenye ile madhabahu.
Kila mmoja anajua ameminywa wapi. Kuna watu wameminywa kwenye afya, kuna mtu ameminywa kwenye uchumi, kuna wengine wameminywa kwenye ndoa. Viko kule kwenye ile madhabahu. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6 mstari wa 9 anasema nikaona chini ya madhabahu roho za watu waliochinjwa. Kwa hiyo chini ya madhabahu inaweza ikawepo ndoa ya mtu, chini ya madhabahu inaweza ikawepo biashara, chini ya madhabahu inaweza ikawepo mikono. Wafalme wa Kwanza 13 anasema aliponyosha kwenye madhabahu mkono ukavunjika. Aha, kumbe kwenye madhabahu inaweza ikawepo mkono wangu, ninafanya biashara hakuna kinachoingia. Chini ya madhabahu inaweza ikawepo miguu yangu, kwa kuwa imeandikwa kitakapokanyaga nyayo za miguu yangu amenipa kumiliki. Oho, kumbe miguu inaweza ikawepo kwenye madhabahu, ninakanyaga, sina ninachomiliki, sina ninachotawala, nimetawaliwa kila mahali. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Na hiyo madhabahu, hakuna madhabahu inayofanyika bila sadaka. Ndio maana nimewasomea ile Danieli 11. Sema sisi neema ipo, neema ipo, neema ipo, lakini tunatawaliwa kwa nini? Tutoe. Mbona mwenzetu ambaye ametupa imani Ibrahimu, tunayemiliki baraka zake, yeye alitoa mpaka akatoa mwanae. Sisi kwa nini tunakuwa wagumu katika kutoa? Na hapo ndipo tulikokamatwa wana wa Mungu. Jitoe, toa, toa, toa mali zako, toa vitu, toa. Kadri unapotoa ni heri mkono unaotoa kuliko, na utoaji unapelekea Mungu aje kwenye maisha yako. Ndivyo alivyomwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka 25. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, anamwambia waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka ambayo kila mmoja moyo wake wampa kupenda, mtaitoa kwake mtu huyo iwe sadaka yangu. Kwa hiyo sadaka unayotoa hapa, mwinjilisti, watendakazi, wazee wa kanisa wanatoa, wanachukua, lakini sadaka ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kama wewe unatoaga unawapa wachungaji, watumishi, ishakula kwako. Wewe toa sadaka ukiwa unamtazama Mungu. Matumizi na kilichotokea kwenye hiyo sadaka ya kuhusu, kwa sababu wewe ulimpa Mungu.
Amen.
Wamemisuuse ni makosa yao wenyewe, hawatajuana na Mungu wao, ila wao ujue kwamba nimeshampa Mungu. Na kwenye ule mstari wa 8 hiyo hiyo Kutoka anawaambia nipate kukaa katikati yao. Unataka Bwana akae kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, mpe sadaka.
Amen.
Unataka Bwana akae na watoto wako, mlete mtoto na sadaka. Usimlete kama nini pilau. Maana huko kwenye pilau tunaweza kuweka njegere, tukaweka karoti, tukaweka vitunguu, vitunguu swaumu, nini, nyama, kila kitu. Peleka mtoto wako kwa sadaka kwa jina lake peke yake. Vita ya mtoto wako sio vita ya huyu, sio vita ya huyu. Alichobebeshwa huyu si alichobebeshwa huyu. Ulivyo wewe sivyo alivyo yule. Ndivyo Ayubu alivyokuwa akifanya, anapeleka, anasogeza sadaka kwa ajili ya watoto wake kwa idadi, ina maana kwa majina yao. Hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Ndoa yako iko wapi? Tunalia tu kila siku, tunapikia kuni mbichi, ndoa zina machozi, zina machungu. Ni lini mara ya mwisho kutoa sadaka kuimarisha madhabahu yako na Mungu aliye kwa habari ya ndoa yako? Wakati wenzio kule walipoenda kuroga na kuwafarakanisha na kukuchafulia usemi na kukuvisha sura ya kinyago, walitoa sadaka wao. Wewe unasema baba ulinipa ni mume wa ujana wangu, ninakataa kushare. Utashare tu. Simama miguu yako. Sasa sisi kwa huwa naongea sana na muda unaenda haraka, lakini ninachotaka tuende kuomba hapa, tutakwenda kuomba. Sadaka inasimama kama ukumbusho. Yaani ile sadaka zinazotolewa kwenye ile madhabahu zinakuwa ukumbusho, yaani zinakumbusha kile kitu kilichoamriwa. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 3. Kornelio anaambiwaje? Maombi yako na sadaka zako zimefika na kuwa ukumbusho. Zinamkumbusha nini Mungu? Kila ambacho ulikuwa ukikisema wakati unatoa sadaka. Amen. Mchungaji wetu alikuwa anapenda kusema kwamba mpige tu huyu, hana shida. Vitu vyote viko chini ya miguu. Amen. Mchungaji wetu alikuwa anapenda kutuambia neno hili kwamba sisi tumekuja ibadani, tumeomba, tumeondoka, lakini tumeacha sadaka kwenye madhabahu ambayo sadaka hainyamazi, inaendelea kuongea. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta hiyo madhabahu iko kijijini, lakini wewe unafuatwa ukiwa huku mjini. Kinachosababisha ni sadaka ile iko inakuwa kama ukumbusho. Sadaka ndio inayofanya agano lile liimarike. Ninataka agano langu na Mungu liimarike, ni sadaka. Agano la madhabahu za kuzimu ziimarike, na wao wanatoa sadaka zao. Haleluya.
Amen.
Nafikiri ilikuwa ni mkesha siku hiyo, niliwaambia mkoa mmoja nilioenda, nikapanda kwenye mlima fulani ambako wanasema kupanda kule mpaka upate idhini ya mchawi maarufu wa huo mkoa ndio naruhusiwa kupanda kwenye ule mlima. Na Ukienda huko kiolela unaweza usirudi. Lakini Mungu akatupa neema tukaweza kupanda, tulikuwa kama wanne. Na kweli ule mlima umezingirwa na jeshi la kuzimu au watendakazi wa giza. Wakati tunapanda tukawaona wamevalia mavazi yao na mikuki na nini. Sisi inabidi tuwapige upofu ili wasituone. Kwa hiyo wanazunguka sasa watuone, tukawapita, tukapanda mpaka tukafika kwenye hicho kilele cha huo mlima. Tulichoka, yaani unatembea mpaka unasikia kama koo limekauka. Lakini kitendo cha kufika kwenye ule mlima, kila mtu nguvu zilikuja. Kwanza mimi nilianza kuwaza wanawake wanaposota kwenye ndoa. Nikaangalia makaburi yaliyopangwa kwenye ule mlima, zimeandikwa ndoa ya fulani, ndoa ya fulani, ndoa ya fulani. Nikasema ukute na kwangu iko hapa. We, hey, mtoto wa fulani, biashara ya fulani, elimu ya fulani. Wanakwenda wanachinja kitu. Wanachinja labda ni mbuzi. Wanakata mguu wa mbuzi. Wanasema kama tulivyokata mguu wa fulani, ndivyo mguu wa huyu mbuzi ndivyo tunakata mguu wa fulani. Wewe uko Dar es Salaam huko unaswaga maisha, unaendelea na rumbesa zako na maisha yako. Kumbe kule kwenye mlima mbuzi aishachinjwa mwenye jina lako, mdoli aishakatwa mguu mwenye jina lako, na amezikwa kwenye kaburi. Wewe uko kwenye mishemishe zako, siku hizi usafiri wetu mwepesi, bodaboda. Mara bodaboda chwa kaingia kwenye daladala, megongwa, mguu umevunjika, kimbiza amana, peleka Muhimbili. Huu mguu mwezi wa kwanza wa pili, huu mguu umeshindikana, inabidi ukatwe. Mpenzi, haujakatwa siku hiyo, ulikatwa miezi 6 iliyopita huko na mwaka ulishazikwa. Maisha yetu ni kushindana, yeye ashindaye nitampa kuketi. Ndoa zinavunjika tu, hamna amani, hamna furaha. Mko kwenye madhabahu za giza huko, tunapeleka ini, tunachafua usemi, navishwa masura ya vinyago vinyago, napelekwa kwenye madhabahu. Tusimame. Tunaenda kuomba toba. Tunaomba toba, milango iliyofunguka ikampa shetani uhalali kwenye maisha yetu, kutawala maisha yetu. Mara nyingi wakati mwingine tunamtafuta shetani, lakini sisi ndio tunakuwaga vyanzo wakati mwingine. Sababu kama Mungu anasema nisitende dhambi na dhambi ninaitenda, hapo kweli shetani amenilazimisha au ni mimi? Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, mbona umekunja sura, umeghadhabika? Ukitenda vyema utapata kibali, lakini usipotenda vyema mauti iko mlangoni na kuotea. Kwa kuna vitu vingine tukishawishi tunakuja, unaona tu ni kama kawaida, lakini ukituendekeza mauti inakuja. Sasa mimi nafikiri hapa kila mmoja ambaye yuko hapa aishasafiri, mwingine kashaenda kijijini kwao katika roho, mwingine aishaenda mahali anapoishi, mwingine aishaenda mahali anapofanyia biashara, mwingine aishaenda ofisini, mwingine anajifanyia research kwamba maisha yangu mimi yakoje, ni ya Gideoni ya kujilaumu laumu, ni matatizo tu matupu yametuzonga au ni kitu gani? Kila mtu aishajifanyia research hapa. Sababu kadri ninapokuwa naongea lazima uanze kupita unajikagua kwamba hili neno mimi linanihusu wapi. Usipokuwa mtu wa kujikagua wakati neno likipita, hauwezi kupata chochote na utahudhuria na utaondoka. Lakini hili neno liwe langu, lazima nilitafutie mahali, nilipachike hapo. Napoingia kwenye maombi, nidili na hapo hapo. Amen. Ni madhabahu ya nani? Wewe kweli ndio naye wajua. Bibi, babu, shangazi, wifi aliyeolewa, nani aliyeleta machozi na huzuni kwenye familia zenu? Inua mkono wako juu. Lakini naomba nikukumbushe kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12. Hiyo mistari uikalili kila siku, mahali pako pa kazi, kwenye biashara, yani mahali popote ambapo Mungu atakupa kukaa, iwe ni kanisani hapa. Anasema hii ndiyo amri na hukumu mtakayotunza kuifanya katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Ni amri, sio ombi. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza. Hii ndiyo amri na hukumu mtakayotunza kuifanya katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Ni amri ipi? Vunjeni madhabahu zao, bomoeni nguzo zao, kateni ashera zao, Teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa hiyo madhabahu, eneo lolote, ardhi yoyote unayokwenda, hakikisha unashughulikia kwanza madhabahu za giza. Nimepata kazi sehemu fulani, nimepata eneo nafanya biashara. Kabla ya biashara yako, vunja madhabahu hapo ili umuingize Mungu aliye hai hapo. Bila hivyo hufanikiwi, mpendwa wangu, ufanikiwi. Nimewambia jana, Jumatatu, Jumapili niliwaambia kwamba kabla sijapata hiyo ajali iliyonipelekea kwamba sasa nibaki tu kuwa mfanyabiashara wa Yesu peke yake, nilikuwa naenda huko vijijini. Kuna kipindi nilienda mkoa fulani sitautaja, kwenye hicho kijiji nilikuwa nafuata asali. Sasa mimi asali nilikuwa siendi kuchukua hizi nini, nilikuwa naenda yani ninanunua ambayo ndio imetoka kulinwa kwenye mizinga. Kwa hiyo naenda na madumu yangu rundo, tunakwenda ni usiku kukamua ile asali, manyuki yasitutafune, napaki kwenye madumu yangu, naweza nikakaa huko wiki, narudi. Amen. Ninarudi. Nilipoenda kwenye kile kijiji, wakati yule mama mwenyeji wangu ananipeleka kwenye mto, tunaenda kuosha madumu, kwa sababu nilikuwa na madumu mengi, tunaenda kuyaosha mtoni. Amen. Wakati tukienda kwenye ule mto kuosha, tukapita njiani, nikamwambia yule mama, nikamwambia hili eneo kuna mganga ambaye anawatishia nyinyi usalama. Kaniuliza umejuaje? Wewe si mgeni huku? Nikamwambia hapa hapako sawa. Akaniambia, akacheka, akaniambia tukitoka huku nitakwambia. Kumbe anaogopa hata kuzungumza. Wakati tuko kule kwenye ule mto sasa, niko katikati ya maji, nikaona mbaba amekuja analimkuki, akasimama mbele yangu akakita mkuki, akasimama. Wewe umetokea wapi kwenye mtaa bila idhini yetu? Kageuka nikamwangalia, nikanyamaza. Yule mama akaanza kujitetea, na ni mgeni wangu baba huyo, ni mgeni wangu, sio ni nini. Nikasema Mungu ijulikane leo, wewe ni Mungu unayeishi hapa. Wewe ni Mungu unayeishi. Ninavunja madhabahu zao, ninaharibu kila walicho nacho na nguvu zao, kutawala watu na kulitawala hili eneo. Ninasimama kama kuhani kwenye hii ardhi kuikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Ninatubu kwa ajili ya madhabahu zote zilizoko kwenye hili eneo, watu kutumikishwa, watu kukamatwa, watu kufungwa, maisha yao, uchumi wao. Ninafunga malango yao. Yule baba alitoka pale anajikuna, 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 akaishiria. Yule mama ananiuliza, kwani kimetokea nini? Mimi simsemeshi, naendelea kupambana huku rohoni, simsemeshi. Tulipofika pale akasema, Mungu wangu, tumerudi nyumbani, sijui itakuwaje. Nikamwambia kwa nini? We, yule baba, kila mtu anaingia kwenye kijiji lazima aripoti kwa yule. Nikamwambia wengine, sio mimi. Sio mimi, siwezi kuripoti, ila hizi siku nitakazokaa hapa mtapata uhuru wenu, nitashughulika. Kwa hiyo wakati wenzangu wako kwenye kukamua asali, mimi ule usiku niko kwenye kupambana, niko kwenye kupambana. Hivi ushawahi kuona mko hapa watu wameinama wanakamua, ungo unapita na vimulimuli hapo chwa chwa, yani kama ndege zinavyoruka airport. Tanzania hii jamani. Kwa hiyo ardhi yote unayoiendea, cha kwanza amri na hukumu, tunza kufanya hicho, yani usikosee na usisahau. Torati amesema 12. Haleluya. Kwa na mimi ningekuwa ni wale wale, ninaenda baba, nimekuja kutafuta asali. We awe hapana. Yesu alichinjwa kwa damu yake akanunua watu wa kila kabila na kila lugha na kila jamaa na kila taifa, akawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu, ili weje wamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo hata nilivyokwenda kwenu ni mimi namiliki. Hata kama mna waganga wenu maarufu, tutamiliki kabisa kwa jina la Yesu. Kule kwenye ile milima tulipopanda tukawapiga upofu, tukaharibu haribu mavitu yao huko. Kuna bendera kabisa zinapepea, nyekundu, nyeusi, njano, kijivu, zinapepea kabisa, zinapeperuka.
Walipojua kwamba mambo yao yamevurugwa, walikuja mchana katikati ya mkutano, wakaenda kwenye nyumba tunayolala pale mlangoni, wakaanza kufukiza mambo yao, wakamchinja kondoo tukiwa tunaona live. Wakati ambapo wenzetu wanapigaga ile azana kuanzia saa 10. Hawa wakaja kufanya mambo yao pale wakati tunakolala, na sisi tukaanza kuwazunguka, wanachinja na sisi tumo. Lakini Mungu akatujalia kuwa salama. Wakati tunarudi, kuna njia ambayo haikuwa nzuri, wakataka tuchinjwe tuingie mle tufe kwa ajali, lakini Yesu Kristo akatutoa, tukavuka kwenye kile kijiji, tukarudi nyumbani kwetu salama. Kwa hiyo utakachotunza kufanya ni hakikisha unavunja madhabahu. Hizo ndizo zimekufanya usisogee. Ya baba, ya mama, ya shangazi, ya bibi, ya nani, ni iliyoko kwenye huo mtaa unapokaa. Kuna watu wako humo wanatutesa, wanatumilikisha. Mahali popote ambapo Mungu amekuweka wewe kama kuhani wake, kuhakikisha watu walio kwenye huo mtaa wanamjua Mungu, kuhakikisha watu badala ya kunyanyasika wanamiliki na kutawala. Inua mkono wako, sema: E Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, naomba rehema mbele zako Mfalme. Mahali popote shetani ana uhalali juu ya maisha yangu, nilipofungua huo mlango, Baba wa rehema, imeandikwa tubuni mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Baba, katika jina la Yesu ninatubu na kurejea. Baba, jioni ya leo nasimama kwako, huo mlango wa dhambi uliofungua uhalali wa shetani kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu ninaomba toba juu ya kila madhabahu iliyopelekewa jina langu, maisha yangu, kazi yangu, afya yangu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, naomba toba, naomba rehema. Hiyo madhabahu ya baba, hiyo madhabahu ya mama, hiyo madhabahu ya babu, hiyo madhabahu ya bibi, hiyo madhabahu ya mtu yeyote ambaye na ushirika naye, ambayo imenishikilia, ambayo imenifunga, nasimama na damu ya Yesu nikiomba toba, nikiomba rehema. Nimetambua kumbe maisha ambayo nayoyaishi sio ya kwangu, ila ni kwa sababu iko madhabahu inayonitawala, inayotawala watu, inayotawala eneo, mahali ninapokaa, ninapofanyia kazi, ninapofanyia biashara, kwenye malango yangu. Hiyo familia, hiyo madhabahu iliyoshikilia familia ya kwetu, tukaishi hiyo hali tunayoishi, tukaugua hiyo magonjwa tunayougua, hiyo hali ya umaskini iliyotushikilia, huo uduni tulio nao, hayo magomvi kwenye familia, ni kwa sababu ziko madhabahu ambazo zimetawala, ambazo zimetukamata, zilizotolewa sadaka, sadaka ikawa ukumbusho kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa kuwa imeandikwa, hii ndiyo amri na hukumu tutakayotunza kuifanya katika nchi hatupayo Bwana Mungu wetu kuimiliki. Nami ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye ile ardhi mahali nilikozaliwa, upande wa baba, upande wa mama, upande nilikoolewa, ninakoishi, ninakofanyia kazi, nakofanyia biashara, ninakwenda kwenye hiyo ardhi, madhabahu zilikojengwa, mahali zilikosimamishwa na makuhani wake na hao walinzi, kwa damu ya Yesu navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu, navunja hiyo madhabahu, maana imeniambia hii ndio amri na hukumu nitakayotunza kufanya. Ninavunja madhabahu zao, vunja hizo madhabahu. Hayo kwenda kwenye ulimwengu wa roho, nisione mtu amejikunyata. Ninataka kuona mikono ikifanya kazi. Hakuna anayevunja akiwa amejishikilia. Kuna mikono inafanya ishara. Upanga uko kwenye mikono yako. Neno la Bwana ni upanga, maneno ya kinywa chako ni silaha ya maangamizi kwenye madhabahu zao. Madhabahu zinabomolewa, madhabahu zinavunjwa, madhabahu zinaangamizwa, madhabahu zinateketezwa, hizo ashera zinakatwa, hizo nguzo zinaangushwa kwa mamlaka ya jina Yesu. Tunateketeza sanamu zao za kuchonga, tunabomoa, bomoa hizo nguzo, bomoa hizo nguzo, piga hao walinzi wa kipepo waliokulinda, wanaozuia maongezeko, wanaozuia hatua zetu. Piga, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia, wapigwe wabomolewe, wapigwe wabomolewe, wapigwe na kuvunjwa, Pigwe na kuharibiwa, hao walinzi wanapigwa, wasimamizi wote wa kipepo kwenye hiyo madhabahu, makuhani wote, watendakazi wa shetani wenye uhalali juu yetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho juu yao hao watendakazi, waganga wa kienyeji, washirikina na warozi, watuchukiao, wasiotupenda, watu wenye wivu waliotupeleka kwenye hizo madhabahu, wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu. Anasema Bwana, ni nani atakayestahimili katika moto uteketezao? Washa moto kwenye hiyo ardhi, washa moto kwenye hiyo ardhi, washa moto. Anasema akachukua yale maombi ya watakatifu akachanganya na uvumba, rika saka toramanda, akashusha kwenye nchi, ikatokea radi. Peleka radi kwenye hiyo eneo, peleka radi kwenye hiyo madhabahu, peleka tetemeko, peleka ngurumo, peleka tetemeko, peleka ngurumo, peleka tetemeko, peleka ngurumo. Semesha mbingu ziachilie mawe, semesha mbingu zifunguke kwa ajili yako. Fungua hizo mbingu zikaachilie mawe kwenye hizo madhabahu, mawe ya wapige, mawe ya wabonde, wanaotutesa, wanaotushikilia. Hizo madhabahu tunazibomoa, tunazivunja, tunakata ashera zao, tunakata hizo ashera, tunakata hizo ashera, tunakata hizo ashera kwa jina la Yesu Kristo. Shambulia mwana wa Mungu, shambulia kabisa, kata hizo ashera walikofunga hiyo ndoa, walikofunga hiyo afya, walikofunga huo uchumi. Tunafuata kwenye ulimwengu wa roho, tunafunga maisha yetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hizo madhabahu, mahali roho zetu ziliko, mahali mikono yetu iliko, mahali waume zetu waliko, mahali wanawake waliko, mahali ndoa zetu zimekamatwa, mahali nafsi zimeshikiliwa. Maana imeandikwa, ataiachia nafsi yangu kuzimu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, naichomoa hiyo nafsi kwenye Kiroho cha watu mahali hapa, zinazozuia imani za watu mahali hapa, zinazozuia watu kuongezeka kiimani, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunashambulia kwenye ulimwengu wa roho wasimamizi na maajenti wote waliowekwa mahali hapa ili kuzuia maendeleo, kuzuia ujenzi, kuzuia watu kukua kiroho, kumjua Mungu wao. Kwa damu ya Yesu hizo madhabahu zinabomolewa, zinaharibiwa kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu ndiyo Bwana. Yes, yes, yes. Karamashanda. Pangua sadaka zao, pangua hizo sadaka walizozitoa huko. Gideon anaelekezwa namna ya kujenga madhabahu. Kumbe madhabahu lazima iwe na sadaka. Riko siki kindara mako rapapapapa riko koriamanda risakata rapashando riko koramasa rikakando risana riko koria rapapapa riko koriamanda risaka. Nguvu za hizo sadaka tunazibatilisha kwa sadaka ya damu yetu, tunazibatilisha kwa sadaka ya fedha, kwa damu ya Yesu Kristo. Riko koria mandarabasa, katika jina la Yesu. Shika sadaka yako mtu wa Mungu, shika sadaka yako. Tumepewa bahasha hapa. Hizi bahasha ni kwa ajili ya kesho. Utaondoka na bahasha yako, nenda kaombe, ombea sadaka yako utakayoitoa. Usitoe tu kwa sababu unajisikia kutoa. Toa kwa kumaanisha. Yaani kama mimi huwa nawaambia watu, huwa sifichagi, na hata wanaokujaga kwangu kwenye maombi nawaambia, siwezi kukupaka mafuta mgongo wa chupa. Mtu ambaye unajua kwa nini wenzetu huko wakienda wanapelekeshwa, wanatishwa, wanatishwa. Sisi huku kwenye KKKT yetu huku nini huku tunazoea, tunawabembeleza, tunawaficha ficha. Nataka nikwambie, mtu anayekwambia usimtolee Mungu hakupendi. Ndio utaniangalia. Hiyo pesa utoe kwa sababu, yani hata kama ukitoa nikapewa nikaenda nikanunua na kitimoto nikala. Mimi nimekula kitimoto ila wewe umepokea baraka nyingi sana. Amen. Kwa hiyo unapomtolea usitoe ukiwa unamtazama mtu, usitoe kwamba ukiwa unatazama mbona tulikuwa wengi, na maana yule kama ametoa ametoa, watakuwa wamekusanya sadaka nyingi. Haikuhusu ya wengine, angalia kwako tu. Unapoenda mbele za Bwana usiangalie wa pembeni, ni wewe tu. Na ndio maana Mungu anasema anatafuta mtu miongoni mwao, anatafuta mtu tu mmoja tu, sio watu. Amen. Kwa hiyo ukiona kwamba unatoa kwa ajili ya kumfurahisha mtu au nikitoa hii nyingi, kwa kweli nimetoa nyingi, ni hasara kwako, sio kwa mchungaji. Na wala Mungu alivyo na pesa nyingi, atainua hata mtu hata ambaye hajajua hata huu mkutano, hata hii semina, atatuma sadaka na kazi ya Mungu inakwenda vizuri. Wewe ambao ulikuwepo hapo uambulie zero. Sasa tulikuja kufanya nini? Na mimi nipe ya kwangu kabisa mapema, na mimi na usongo na hizo madhabahu za kwetu. Haleluya. Kwa hiyo unapoenda usiku wa leo, omba kwa ajili ya madhabahu zilizokushikilia. Mtolee Mungu, mwambie Mungu, naungamanisha sadaka hii na madhabahu yako, unitoe kwenye hizo madhabahu. Tumia hiyo Waamuzi 6:25-26. Mwambie Mungu, kama ulivyompa maelekezo Gideon ajenge madhabahu, na mimi najenga madhabahu ya Mungu aliye kwenye maisha yangu. Mateso, udumavu, uduni, umaskini kwisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na umeomba hapa, sadaka ulete hapa. Naongea vizuri na vigumu. Sio umeomba hapa, watu wa Mungu wamejikunyuka, wametoka na jasho, mwinjilisti anatuwekea na semina na nini na nini, sadaka wanaenda kutuma sio kwa mtume na nabii. Zero. Nasema msipokee neema ya Mungu bure. Ulikopokelea muujiza wako rudi hapo hapo. Ulikofunguliwa hapo hapo. Aliyekupa neema ya kujua kitu nenda hapo hapo. Sisemi mtoe ili mnipe niende kwetu kula, hiyo nishakataaga. Hela ya kula ubwabwa na kuvaa na kupaka tafuta sabuni, hiyo ninayo. Kwa hiyo mimi sihubiri injili ya njaa. Ninataka watu tufunguke, tufike tunapotakiwa kufika. Usipokee neema ya Mungu bure. Ni mwinjilisti umemuita kwako, amekuja ameomba, umefunguliwa, umevuka, mpelekee Angalia semina tumefunga, umepata maarifa, umevuka. Usituambie si sadaka nimeenda kutoa si wapi. Kuna watu wa mabinti vijana huko wanatufungisha, tunafunga, tunaomba, si nimekosa kazi. Wakishapata kazi wanaenda eti sadaka naenda kutoa si kwa mchungaji nani, si kwa nani. Ulipokuwa unajua ana neema ya kukuvusha hapo, mbona ukumwendea wakati wa shida? Ataipokea na itafanya kazi, lakini wewe una matokeo. Kwa sababu unapoleta hapa, hata mwinjilisti anapoinua kikapu cha sadaka hapa anashukuru Mungu. Hii madhabahu inajua tulikuwa tunafanya nini wiki hii. Ina kumbe wametambua kwamba nimefanya kwao, wamerudi kwangu. Lakini sio unachukua hapa, tumeomba hapa, sadaka unatuma kwa mtume na nabii. Yupi? Ndiye aliyekupa maarifa, ndiye aliyekuandalia semina. Inapoinuliwa kikapu cha sadaka hapa, nimesema sadaka inaendelea kuzungumza, ambapo sisi tunashindwa hata kuzungumza, hata tumeyasahau. Lakini sadaka inaendelea kuzungumza na kukumbusha na kumwambia Mungu aliomba kwa habari ya madhabahu zilizowafunga na kuwashikilia. Sadaka yako unayo mkononi. Ainua sadaka yako kwa Bwana. Hii sadaka sio ya kuvunja madhabahu, watu wa Mungu, sio ya kujenga madhabahu. Tunafanya kama tulivyoagizwa, tusije nyumbani mwa Mungu mikono. Na nataka nikupe ufunuo kwa juu ya hilo neno, usije nyumbani mwa Mungu mikono. Ni hivi, pamoja na kwamba utakuja na sadaka, usije tu kama sokoni. Hata sokoni tunaendaga tukiwa na wazo kwamba nikienda sokoni nitanunua kitunguu, naenda sokoni nitanunua nyanya. Usije kwa sababu tu tumeandaliwa semina. Njoo ukiwa unajua kwamba Mungu, nimekuja na agenda yangu ni hii hapa leo, ndio usije mikono mitupu. Na ndio maana nimesema neno linapopita, usipoanza kujitathmini, kujikagua, ukalichukua ukalipachika kwenye kajambo kako fulani, ukasema ninapoomba leo nang'ang'ana na hii, umekuja maonyesho ya Sabasaba na unarudi bila hata tiketi. Sasa ili tusiwe maonyesho ya Sabasaba, ukitoka nyumbani kesho tutaomba kwa ajili ya kumjengea Mungu madhabahu. Ina maana ndio maombi yako usiku wa leo, na sadaka yako unalala unaiombea. Usisubiri kwamba Lydia akija hapa ndaiombee. Wewe una uwezo wa kuomba zaidi ya Lydia, kwa sababu mimi mtu wa Mungu sijui maisha yako, na mimi ya kwangu yajui, na hujui manoma ya familia kwetu, hujui sisi kwetu tumefungwa fungwaje. Ila mimi nikikaa nikanyosha miguu naanza kumworozeshea Mungu 1 2 3 4 5 6. Na hivyo wewe ukikaa uorozesha, mwambie Mungu yote. Sisi tukija hapa tunasamana hizi tunampelekea kwenye madhabahu yake. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ulilolituma kwangu jioni ya leo, maana imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Baba wa rehema, umeyatuma maarifa haya ili nipate kupona. Ikiwa kwenye hizo madhabahu waliziendea na sadaka za fedha, na mimi mkononi mwangu nimebeba sadaka hii ya fedha, nikienda kinyume na sadaka hizo za fedha zilizotolewa kwenye madhabahu zao. Ikiwa kwenye hiyo madhabahu walienda na sadaka za mbuzi, sadaka za kondoo, sadaka za watu, sadaka za ndege, na simama na mimi na sadaka iliyo bora ya damu ya mwana kondoo inayonyamazisha sadaka zote, damu ya agano ikahukumu kila miungu inayofanya vita juu ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninapotoa sadaka hii, naomba unikubali, badilisha maisha yangu, nipe kuona sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu.